Habari za hapa. Kwanza niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Vita Club ambayo itapigwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taarifa yao walioitoa, lakini tumeona taarifa nyingine inasema huenda ikabadilika muda, badala ya saa 2 usiku watatueleza. Nadhani labda leo au kesho taarifa nyingine itakuja. Timu inaondoka sasa hivi na wachezaji kama nilivyosema jana, wachezaji 26 na almost kwa viongozi, kwa maana pamoja na benchi la ufundi karibu watu 18, msafara wa watu 44. Tunaondoka kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Tutakuwa Addis, baadaye tutalala Addis, tutaondoka kesho asubuhi. Tuna 14 hours pale Addis Ababa na kuelekea Kinshasa saa 4 na nadhani tunafika mchana mapema. Tayari watu wetu Advance Party wamekwenda toka juzi na wameshafanya maandalizi yote, na kimsingi hata uwanja tunaofanya mazoezi tushaujua, hoteli gani tunafikia. Kwa kifupi kila kitu kiko under control, na katika wachezaji wanaondoka hawa hakuna hata mmoja aliye majeruhi. Kwa hiyo unaona coach ana wachezaji 26 wa kuamua nani aanze nani asianze. Sisi tunaloomba kwa Watanzania watakaobaki hapa waendelee kutuombea, Wanasimba waendelee kuisupport timu yao, kusali na dua, sababu ushindi unawezekana. Wengi wanachukulia matokeo ya msimu wa 2018-19, hawajui mpira unabadilika, na sisi tumeimarika. 2018-19 Simba ile sio ya leo. Na Vita Club ni timu nzuri, timu kubwa, ishafanya mambo makubwa katika Afrika ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini historia wakati mwingine zipo kwa ajili tu ya watu kufanya marejeo, hazipo kwa ajili ya kufanya watu wengine wasifanye zaidi ya hayo. Naamini inshallah tunaweza tukafanya vizuri sana safari hii Kongo. Imani yangu ni kubwa sana, sijui kwa nini, lakini naondoka nikiwa na imani kwamba tutafanya vizuri inshallah.
Benchi la ufundi, wachezaji na uongozi wa timu hiyo unaondoka leo jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Ethiopia kabla ya kuunganisha ndege kesho kuelekea Kinshasa nchini Congo DRC hapo kesho. Akizungumza na Sports Extra uwanja wa Julius Nyerere saa chache kabla timu hiyo kuanza safari, kocha mkuu wa klabu ya Simba amethibitisha wachezaji wake wote kuwa timamu kasoro Jonas Mkude pekee ambaye anakosa mechi, huku Joash Onyango naye akirejea kikosini. Nasibu Mkomwa ana taarifa zaidi.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na wawakilishi pekee katika klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club wamesafiri hii leo kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wao wa Ijumaa dhidi ya kikosi cha AS Vita pale Kinshasa. Simba Sports Club ambayo imeondoka leo italala Ethiopia kabla ya hapo kesho kuelekea nchini Kongo Kinshasa kwa ajili ya mchezo huo. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Mfaransa Didier Gomes alipokuwa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wanaelekea nchini Kongo, ameeleza mipango yake ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuondoka na alama zote tatu mbele ya AS Vita ambao wana kumbukumbu ya kupoteza kwa mabao 5-0 katika misimu miwili iliyopita katika hatua kama hii ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
We are going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score.
Tunakwenda Kongo kwa lengo la kwenda kupata matokeo mazuri baada ya kurekebisha baadhi ya makosa yetu kwenye eneo la kufunga, na pale tutakapopata nafasi ya kufunga tufunge. Na nimelisisitiza kwenye mazoezi ya leo asubuhi, kule Kongo lazima tufunge kila nafasi tutakayopata, na pia ni lazima tuwe na uwiano kwenye eneo la ulinzi, tofauti na mechi ya Azam ambapo kipindi cha pili hatukuwa bora kwenye kulinda.
If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to score a lot. It's very important, but also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we, in particularly in the second half, we left too much space.
Tunaenda Kongo na kikosi chote kwa sababu huwezi jua lolote linaweza kutokea juu ya corona.
We go there with our full squad, and we never know with the COVID.
Kwa hivyo hatuhitaji kushangazwa na tukio kama hilo litakapotokea.
We don't need to be surprised.
Na namjua vizuri kocha wa AS Vita Ibenge, ni mtu poa sana na anapenda fair play, lakini anajiamini sana, japo hainisumbui.
I know very well the coach of Vita Club. He's a very good guy, very, very fair play, very nice guy. So, I'm very confident About this matter, I don't want to talk too much, but we are ready to play in every condition.
Mimi sitaki kuongea sana, na tupo tayari kucheza kwenye hali yoyote ile.
We are ready.
Miongoni mwa maafisa ambao wamesafiri hii leo kuelekea nchini Kongo ni pamoja na msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, ambapo wakati anaondoka katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, akatumia nafasi hii na kuwaeleza Watanzania kuiombea dua Simba Sports Club, ambayo yeye kama msemaji ana matumaini makubwa ya Simba kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya AS Vita pale Kinshasa, Kongo.
Tuko tayari kwa ajili ya mechi dhidi ya Vita Club ambayo itapigwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taarifa yao walioitoa, lakini tumeona taarifa nyingine inasema huenda ikabadilika muda, badala ya saa 2 usiku watatueleza. Nadhani labda leo au kesho taarifa nyingine itakuja. Timu inaondoka sasa hivi na wachezaji kama nilivyosema jana, wachezaji 26 na almost kwa viongozi, kwa maana pamoja na benchi la ufundi karibu watu 18, msafara wa watu 44. Tunaondoka kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, tutakuwa Addis, baadaye tutalala Addis, tutaondoka kesho asubuhi. Tuna 14 hours pale Addis Ababa na kuelekea Kinshasa saa 4 na nadhani tunafika mchana mapema. Tayari watu wetu Advance Party wamekwenda toka juzi na wameshafanya maandalizi yote, na kimsingi hata uwanja tunaofanya mazoezi tushaujua, hoteli gani tunafikia. Kwa kifupi kila kitu kiko under control, na katika wachezaji wanaondoka hawa hakuna hata mmoja aliye majeruhi. Kwa hiyo unaona coach ana wachezaji 26 wa kuamua nani aanze nani asianze. Sisi tunaloomba kwa Watanzania watakaobaki hapa waendelee kutuombea, wanasimba waendelee kuisupport timu yao, kusali na dua, sababu ushindi unawezekana. Wengi wanachukulia matokeo ya msimu wa 2018-19, hawajui mpira unabadilika, na sisi tumeimarika. 2018-19 Simba ile sio ya leo, na Vita Club ni timu nzuri, timu kubwa, ishafanya mambo makubwa katika Afrika ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini historia wakati mwingine zipo kwa ajili tu ya watu kufanya marejeo, hazipo kwa ajili ya kufanya watu wengine wasifanye zaidi ya hayo. Naamini inshallah tunaweza tukafanya vizuri sana safari hii Kongo. Imani yangu ni kubwa sana, sijui kwa nini, lakini naondoka nikiwa na imani kwamba tutafanya vizuri inshallah.
Simba Sports Club imeondoka na wachezaji 26 huku ikiwaacha wachezaji wake wawili John Raphael Bocco pamoja na Perfect Chikwende ambaye yeye haruhusiwi kushiriki katika michuano hii baada ya kushiriki akiwa na timu ya FC Platinum ya nchini Zimbabwe. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri kuelekea pale nchini Kongo ni pamoja na kiungo Jonas Gerard Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni ambao kwa muda mrefu hawajaonekana uwanjani wakiitumikia Simba Sports Club. Kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra. Instagram unanipata kama @NasibuMkomwa_.
Ni taarifa hiyo mwenzetu Nasibu Mkoma kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba kuondoka nchini hii leo. Na Njenge, kikubwa na nachofurahishwa na kuamini zaidi kwamba tunaweza tutegemee lolote ni namna ambavyo kocha anakwenda akifahamu kabisa kwamba kutakuwa kuna changamoto kadhaa zitakazojitokeza wakiwa huko. Changamoto zenyewe tunafahamu kwamba kwa sasa dunia haijakaa sawa kwenye mlipuko wa corona. Anakwenda na wachezaji akitegemea lolote linaweza kutokea, huku akiamini kwamba kocha anayekwenda kukutana naye ni kocha mzuri, lakini bado haendelei kumhofia.
Kabisa. Idadi ya wachezaji ambao wamesafiri ni kiashiria tosha kwamba tahadhari zimechukuliwa. Maana yake kama kunaweza kukatokea changamoto yoyote basi.